Okay, mi kuna kitu kimoja nakiona ni kwamba sisi tunajikosea sana na tutajifelisha na tunaweza tusielewe mambo kwa kutaka sana faida. Yaani kwa kuwa tunataka sana faida, hichi kitu kinatufanya tujikoseshe baadhi ya fursa na tuwai sehemu ambayo sio, tukimbilie mambo ambayo hayatufai kwa sababu ya kutaka sana faida, ya kutaka sana fursa, ya kutaka sana kupata, yani tamaa tuseme au binafsi. Lakini mimi nachoweka ni kwamba watu, yani fanya vitu vyako, unakula ugali wako, unapata unachokipata, kama una familia yako inaenda, tulia, maliza hapo, tulia. Yani mambo yakifunguka, kukiwa kuna fursa za kuendea mambo mengine ya zaidi ya juu, unaenda nazo hizo fursa, ziwe zinaeleweka, utaratibu uko sahihi. Usifosi, usilazimishi. Sio kwamba unakula ugali kila siku au unafanya hivi, unaona kwamba natakiwa mimi nifike kiwango cha kula mavitu fulani ya bei kila siku. Hayo maisha hayo hamna. Maisha hayo sio kweli. Maisha hayo sio kweli ndugu yangu. Utafungua milango ya ovyo na usikute utakuwa upate polepole hadi ufike huko. Utaendekeza tamaa, utaona mtu uliyekuwa naye sio anakuchelewesha, utaona kazi unayofanya haikufai, utaenda utaongeza tamaa, utagusagusa, utahanjahanja, mwisho wa siku hautopata chochote. Mtaka yote ukosa yote. Hii ndo hali ilivyo. Yaani kama maisha yako yanaenda, unaenda unapiga kazi zako, ukirudi ugali wako, mambo yako yanaweza kwenda vizuri, hapo umeshafanikiwa. Umeshafanikiwa mzee hapo. Hapo umeshafanikiwa ndugu yangu. Ziada, unatafuta ziada. Kutaka ziada sio jambo baya. Aya, unaipataje ziada? Inaingia akilini mtaratibu. Hautoharibu hii neema ambayo uko nayo hapa. Maisha yako sasa hivi yametulia, uzaliliki. Unajitafutia mwenyewe kazi yako rahisi, mfano nini unapata nini? Unataka ziada. Hii ziada itaharibu hichi kitu au haitoharibu? Eh? Hii ziada inachukua muda gani? Ukiona faida za haraka haraka ni uongo huo. Hamna kitu cha haraka haraka. Moja ya kujua kwamba hichi kitu ni kinakufaa na kinaendana na wewe, faida zake zinakuja kwa kazi na pia zinakuja kwa muda mrefu. Inawezekana baada ya miaka kadhaa. Kutaka faida, kutaka kupata, kutaka, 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 yani kuwa sisi bwana, niwe ni miliki, niwe nacho, ni hodhi. Ili ni huu ni ufunguo mbaya sana, yani ni mlango mbaya sana wa kujifelisha mwenyewe. Unajifelisha mwenyewe, unatibua maji mwenyewe.